Hello, hello, my good people. Hello, everyone. So far, so good, I'm good. And so guys, mambo ni mengi, mambo imeanza kuchemka na kujitokeza. Ni wakati wa OCS kuanikwa. Hata kama anaweza kuwa ametuma huyu mwanamke ama hata kama huyu mwanamke anaweza kuwa kwa mission yoyote, ameanika OCS. Na according to my thinking, nafikiria huyu mwanamke ni kuogopa anaogopa. The reason as to why anaogopa, wakati upelelezi wa Senior Dave ulikuwa unafanywa, DCI Frederick waliweza kufikia huyu mwanamke, na after kumfikia huyu mwanamke ndiye alitumika kuweza kujua Senior Dave ako Lamu, na kuna yale maneno ambayo aliambiwa na OCS wakati alikuwa anampigia simu kumuuliza ako wapi, Senior Dave alienda wapi. Huyu ndiye aliweza kumake kukajulikana Senior Dave ako wapi. And so pale kuna maneno OCS alimwambia, akamwambia if kama hii ni setup, ujue nitakuua na nikuzike kama venye niliua yule bibi wangu wa kwanza, si unajua, na nilimzika hapo kwa hiyo compound. So I think huyu mwanamke ako na hiyo uoga sababu alishafanya hiyo kitu ikafanyika, so ameamua acha nipeane ukweli, hata kama atakuja kuniua ataniua nikiwa nimeshamwanika, ataniua nikiwa nimeshapeana ukweli. Na tena ni njia ingine ya kuweza kutetea Senior Dave, sababu tunauliza tu venye hiyo kesi ya Senior Dave inawezaisha. So inaweza kuwa hii ni njia ya kutetea Senior Dave. Na tamaa ya pesa ni baya. Tamaa ya pesa ni baya, sababu huyu mwanamke alikuwa anatumika kama chombo cha biashara. Huyu alikuwa anatumika kama chombo cha biashara cha kutajirisha huyu mwanaume. If kama watu wakiona, tuliona ni tabia yake ya kulala na vijana wadogo, lakini kumbe hadi saa hii OCS amekuwa akifanya biashara ya kuuza sperms za wanaume, na hataki sperms za watu wazee, hataki zile zenye zimezeeka, anataka za this young generation. Swali langu lenye nimejiuliza ni hizi sperms za young generation ni kupeleka unapeleka mahali zikafunge kizazi chao, ni kuwauza unaenda kuuza, ama ni nini chenye kinaweza kuwa sababisho kubwa ya yeye kukamua vijana wadogo akiuza sperms zao? Ni kizazi chao anamaliza ama ni kwa nini? Naweza taka nipatane na mmoja ambaye amewahi lala na huyu mwanamke aweze kutuambia kutoka ile siku nililala na huyu mwanamke maisha yake imekuwa aje. Sababu guys, sperms za wanaume ama sperms za mwanaume, hiyo ni familia yake. Kwa hivyo it either akuwe anamaliza kizazi ama akuwe kuna sacrifice anafanya, sababu zile sperms sijui anaweza kuwa anapeleka hospitali gani zikakuwa I think ndizo zinatumika kufertilize watu ama ni nini, sielewi. Lakini OCS siku yako itafika. Guys, I believe huyu mwanaume ni time yake ya kuanikwa, ni time yake sasa ya kushikwa, ni time yake sasa ya kuinua mikono na kusema I surrender. Na uzuri kumejulikana tena ni kweli kuwa yeye ndiye aliua Obada, sababu huyu mwanamke amesema kuna mtu walikuwa wanakuja na yeye hapa, lakini yule mtu alipotea. Mlifikiria alienda wapi? Aliuliwa na akaletwa kwa ile room. So ako na room ambayo kama zile unasikianga msichana aliajiriwa mahali, lakini ameambiwa kwa room fulani usikuwe unaingia. So sio mapepo tu inakuanga kwa hizo rooms, kuna vitu zingine zinafanyangwa kwa hizo rooms. Huyu mwanamke anafikiria that walikuwa wanaingia pale kwa ile room kukulana mwanaume kwa mwanaume, lakini kumbe niyo biashara walikuwa wanapiga.
Biashara ya niliua mtu fulani, tutamchinja lini tutoe kidney, tutamchinja lini tufanyie tutoe private part, tutamchinja lini tutoe part fulani inatakikana. So hakuna kukulana nyuma ilikuwa inafanyika kwa hiyo room, ni hiyo biashara ya kuuza kidney. Na chenye naweza taka hata OCS ajue, hiyo nyumba yake yenye anafanyia hiyo kazi imelaaniwa. Hiyo nyumba yake hatawahi ikaa na amani, hata labda huwa aishi kwa hiyo nyumba, sababu ile damu yenye inamwagika kwa hiyo nyumba, ile damu inamulilia kila siku, na ile damu itakuja kumumaliza, na ile damu itakuja kumuani. Ni vibaya sana kufanya nyumba yako ndiyo slaughter ya mili za binadamu, hata si wanyama. Mwili ya binadamu, ukiua mtu unampeleka kwa nyumba yako. Ukitaka kuua mtu unampeleka kwa nyumba yako. Ujinga ni kitu mbaya sana. Hiyo damu itaishi kumulilia, na ni wakati wake saizi kukosa amani na ile damu kulia kabisa. Hii ni wakati wa hiyo damu, kila time, kila kona akienda anakuta hakuna amani. Ile damu saizi ndio inainuka ikimsumbua. Na kutoka, I don't know guys kama mmekuja kuona, kutoka hawa watu waue Obada hawajawahi kuwa na amani. Kutoka ile siku yenye waliua Obada, hawa watu wamehangaika sana. So I think kifo cha Obada kinawasumbua sana. Obada hajawahi pumzika na atapumzika ile siku yenye atajua that justice yake imepatikana. Ni Obada anawakimbiza hivi. And we thank God sababu huyu mwanamke amekubali kuongea ukweli. Yaani unakuliwa mpaka nyuma, unatumika kama robot, ukafanya biashara ukipelekea mwanaume pesa, mwanaume anatajirika tu, na wewe tu uko pale, mwili yako ikitumika na wanaume kadhaa na wanaume different. Why didn't you run for your life? Kwa nini haungetorokea kwa mahali uende ushtaki useme sasa kama ni kukufa acha nikufe mapema na mimi nishtaki huyu mwanaume, rather than kujileta saa hii wakati umeshatumika ukatumika ukatumika. Mbona ukakubali kujileta saa hii? Hmm? Ama Mungu alikuwa na ngoja Senior Dave hii mambo yake ifanyike ndio hii mambo ikuje kujulikana wakati wa Senior Dave. Hmm? OCS ni mnyama. OCS ni mnyama guys. Huyo si binadamu, huyo ni mnyama na ni mtu very young. OCS ukimwangalia vizuri ni mtu very young. Utajiri, watu wanakimbilia utajiri, lakini wanaipata kwa njia ambayo sio halali. Anyway guys, mimi nawapenda sana tena zaidi, na mwenye amesikia stori ya huyo mama, hacheni kukimbilia mali. Watu waache kukimbilia pesa. Tafuta ile coin yenye unajua ni wewe umetafuta. Anyway, we meet to the next video guys. Bye.